Kwa sababu mwanamke mwingine ana mume anaoa tu, yeye anabwaga vitu vyote, hampiki, mpaka hata haki ya kitandani hatoi. Kwa kisirani tu. Sasa anamkomesha, anahisi kama anamkomesha, kumbe anavunja ndoa yake kwa mikono yake. Wanasema wanawachuoni almar'atu alanida, mwanamke mwenye inadi, tahdimu baitaha biyadaiha, anavunja nyumba yake kwa mikono yake. Mwanamke yeyote mwenye inadi, kwa maana anamfanyia makusudi mume. Mume anataka kula, anamwambia kapike mwenyewe, wewe si umejidai unaenda kuoa, sasa nenda ukapikiwe kule. Mume anakuja nguo chafu, nenda ukafuliwe kule. Mume anataka kutoka nguo hazijapasiwa, nenda, kila kitu anambwagia mwenzake. Hadhihi almar'a, mwanamke wa sampuli hii, tahdimu baitaha biyadaiha, anaivunja nyumba yake kwa mikono yake. Kwa mwanamke asifanye makusudi kwenye ndoa, bali awe ni muungwana kama alivyofanyiwa ungwana na mume wake. Na kuolewa mke mwingine haimaanishi kwamba ni adui yake, bali ni jambo la kawaida ambalo huyu mwenzake anahitajiwa, ambalo yeye anaweza asiwe nalo. Kwa hitajio hilo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kawapatia wanaume nafasi ya kuoa mke wa pili, wa tatu, wa nne, mwisho hakuna watano wala wa sita.
Sawa sawa.
Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkihofia hamtofanya uadilifu basi rudini katika kuoa mmoja.
Sawa sawa.
طوبى لكم أيها الغرباء وأنتم تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر في زمن نكست فيه المفاهيم البشرية وأصبحت المعصية حرية شخصية، سفك فيه التوحيد وعبدت القبور والأوثان وعظم السحرة والعرافين.